Kwa jina naitwa Gloria Akida, mimi ni shujaa wa saratani ya matiti na ni mkurugenzi mtendaji wa Shujaa Cancer Foundation. Tunategemea kuadhimisha siku kuu ya mashujaa ya saratani duniani tarehe 4 mwezi Juni, ambayo ni siku ya Jumapili. Na tunaisherehekea hii siku muhimu kwa sababu ni siku ambayo tunaleta wagonjwa wa saratani, mashujaa wa saratani pamoja na familia na jamii kwa pamoja ili kuweza kuongeza ufahamu kwa habari ya ugonjwa wa saratani na zaidi pia kuweza kuleta ongeza ufahamu kwa habari ya changamoto za saratani ambazo mashujaa wanapita, na kubwa zaidi ya siku hiyo ni kusherehekea maisha. Tunajua wagonjwa wa saratani wanapita kwenye changamoto kubwa, na hizi changamoto ni endelevu na zinaathiri sana maisha yao ya baadaye. Na tunapenda kufanya hivyo na kuzitambua ili tuweze kutafuta njia gani ya kuweza kuwasaidia. Na siku hiyo ni siku muhimu sababu ni siku ambayo tunajaribu kuwaleta pamoja ili kuongeza matumaini kwa wale wagonjwa ambao wamegundulika na wale ambao wako kwenye tiba, sababu unapokusanyika pamoja na kuzungumza kwa watu kutoa shuhuda inaleta tumaini kwa wale wagonjwa. Na siku ya kusherehekea siku kuu ya mashujaa saratani huwa mara nyingi tunapenda kuifanya pale Ocean Road, na tuna hii shughuli tunafanya pamoja na Ocean Road, tukishirikiana na Ocean Road. Na kwa nini tunafanya Ocean Road? Ni kitovu cha wagonjwa saratani. Na katika siku hiyo Jumapili tutakuwa na wagonjwa wote ambao nikimaanisha kuwa kuna wale ambao wamelazwa wodini, watashuka chini, wataungana na wagonjwa wengine ambao wanaweza kutembea na wale ambao mashujaa. Kwa ni siku ya furaha sana, na siku hiyo tumeandaa matembezi ya hisani ya kilomita 5 na kilomita 10 ambao tutaongozwa na Dr. Tumaini Nagu. Atakuwa ndio mgeni wetu rasmi, ataongoza matembezi hayo. Na hayo matembezi yataanzia Ocean Road, yataenda Tanzanite, tutaenda Kenyatta Drive, tutakuja uwanja wa Farasi, and then tutarudi njia ya Tanzanite na tutarudi Ocean Road. Ni siku nzuri ambayo tunapenda watu wangeweza kushiriki pamoja nasi, kujumuika nasi, watoto, wazee, vijana. Ni siku ya furaha sababu tunasherehekea maisha kwa wale ambao wamepita kwenye changamoto ya saratani. Najua kila mmoja kwenye familia, katika jamii, hakuna mtu ambaye hajaguswa na changamoto hiyo. Kwa unajua ni changamoto gani ambao wagonjwa hao wanapitia, na ningependa kuitambua siku hiyo na kuisherehekea kwa pamoja, kuweza kutambua changamoto wanazopitia na kuweza kufurahi kwa pamoja. Hii sherehe kwa nchi yetu ya Tanzania ni mara ya tatu tunaifanya, na tulianza kuifanya tokea mwaka 2021 na mwaka huu ni mwaka wa tatu, na kwa duniani nzima imekuwa ikisherekewa zaidi ya miaka 36, na huwa mara nyingi inasherekewa siku ya Jumapili ya kwanza mwezi wa Juni. Kwa hiyo tunapenda kuwakaribisha sana kuweza kushirikiana nasi. Ugonjwa wa saratani kusema kweli hauchagui mtu, na huwezi kusema mimi naweza nisipate na yule anaweza akapata. Ni ugonjwa ambao unatokea kwa kila mtu ambaye bila kutegemea. Kwa hiyo kitu kikubwa kwa hawa wagonjwa wanahitaji upendo, inahitaji ushirikiano, na ni ugonjwa ambao unaweza kuchukua muda mrefu. Kwa hiyo inahitaji uvumilivu sana na upendo kukaa na huyo mgonjwa. Na zaidi kuwa ni mtu sio kama alijitakia. Kwa hiyo watu wasidhanie kuwa kwa kumtunza, kukaa naye yeye labda anaweza akapona. Huwezi kujua, labda unaweza wewe mgonjwa na wewe maybe baadaye ukaja kupata. Kwa hiyo ni kitu ambacho watu wapende, sababu hamna mtu ambaye anajua mimi naweza kupata saratani au mimi siwezi kupata, sababu ni ugonjwa unamjia tu mtu bila kuchagua. Kwa hiyo upendo zaidi, na sisi katika tuna kauli yetu mbiu, kurudisha tabasamu. Tukiwa na maana kwa sababu hawa wagonjwa, mtu anapoambiwa amepata ugonjwa saratani, furaha, amani na kila kitu kinapotea. Kwa hiyo sisi tunajaribu kurudisha tabasamu kwa wagonjwa, kwa mashujaa na kwa jamii kuwa lipo tumaini. Hizo mila potofu kusema kweli hapo ni changamoto kubwa sana, sababu serikali inahitaji sana kuelimisha jamii. Lakini zaidi ya hapo kuweza kumshika mtu kamba asiende kwenye kutumia dawa mbadala ni ngumu sana. Na familia pia saa nyingine inachangia. Kwa mfano mtu ana mgonjwa anagundulika ana tatizo la saratani, anakuja kukaa na ndugu zake. Ndugu zake wanamwambia sababu umekuja kwa kwetu, basi sisi tunakwambia twende labda kwa mganga wa kienyeji au twende kwa mtumishi fulani ambaye atakuombea atapona. Kwa saa nyingine sometimes unakuta yule mgonjwa Sababu ana shida, anajikuta anasikiliza ndugu zake. Lakini tunajaribu kuwaelimisha kwa watu, jamani, afya yako ni wewe mwenyewe, usimsikilize mtu. Kwa wewe pambana na afya yako, haijalishi ndugu na nani anakuambia nini, wewe afya yako lazima usimame mwenyewe na ujitetee mwenyewe. Kwa hiyo hapo kusema kweli kwenye mila potofu ni kitu kigumu sana, sababu inategemea na culture yetu ambayo imetuzunguka, ambayo inachangia sana watu kufikiria kwenda kwenye njia mbadala sana zaidi ya kwenda kwenye hospitali, kwenye matibabu.